Mtazamaji, kama ambavyo unaona, haya ni mashindano ya YAMLEYAMLE Cup na leo ni siku ya ufunguzi ambapo ni ngao ya jamii leo inaweza mchezo huu, lakini tukiangaza ni wakati huu mchezo wa Mboriborini dhidi ya Jamaica Boom, na hapo kitendo ambacho kinafuata ni shamra shamra za kuhakikisha kwamba atapewa zawadi mshindi ama atakabidhiwa kombe mshindi wa mchezo huu ambaye ni Mboriborini baada ya kushinda mabao 2-0 dhidi ya Jamaica Boom. Tunavyoliona ni kombe hilo ambalo linamsubiri bingwa ili aweze kukabidhiwa kombe hilo, lakini kitendo ambacho kiwepo ni kuweza kumsubiri viongozi ili kuweza kuja kufanya shughuli hii. Mtazamaji wa Nyanga Online TV, TZ, Mboriborini dhidi ya Jamaica Boom ndio mchezo ambao wa kufungua ama mchezo wa ufunguzi wa michuano hii ya YAMLEYAMLE Cup 2021-22. Na kitendo ambacho tunakiona mtazamaji wa Nyanga Online TV ni viongozi kwa ajili ya kuja kukabidhi kombe kwa mshindi wa mchezo huu wa leo. Viongozi tayari wanashuka kwa ajili ya kuja chini kuweza kukabidhi kombe hilo. Tunaona viongozi mbalimbali wakishirikiana kuweza kuhakikisha kwamba kombe anakabidhiwa mshindi ambaye ni Mboriborini kwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 hapa katika kiwanja cha Amani. Tunamuona naibu katibu Mwalimu Hamisi ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuja kukabidhi kikombe hicho kwa upande wa Mboriborini mara baada ya kushinda mabao 2-0 dhidi ya Jamaica Boom. Tayari kiongozi anakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kukamata, kupanda juu kabisa kuhakikisha kwamba anakwenda kukabidhi kombe lile. Tayari tunaona viongozi wanajipanga kwa ajili ya kukabidhi kikombe kwa mshindi ambaye ni Mboriborini.
Si unawajua akipita.
Na kitendo ambacho kinafuata, Jamaica Boom wanakwenda kuwasalimia viongozi ambao wapo pale kwa ajili ya shughuli hii ya YAMLEYAMLE Cup ambayo inaendelea. Tayari viongozi upande wa Jamaica Boom wanakwenda kuwasalimia wale viongozi kama ambavyo tunawaona wakiongozwa na kocha wao, lakini pamoja na wachezaji wa timu hiyo wakiongoza kwa ajili ya kuweza kutoa salamu kwa mheshimiwa pale mbele kwa ajili ya kuendeleza kwa shughuli hii.
Tumeona hii inaonyesha ni fair play. Ukiangalia wachezaji wana furaha kabisa nyoyoni mwao, licha ya kwamba wamepoteza mchezo, lakini bado wana furaha. Naangalia hapo Bamzo anapita, bado wana furaha sana. Naangalia hii ni ligi kubwa kwa sababu tunamuona mpaka mchezaji kutoka Geita Gold yupo pale. Hii inaonyesha nini?
Na hii inaonyesha kwamba upendo na ushikamano, kwa sababu mpira wa miguu tunahakikisha kwamba unakwenda kujenga umoja, na huu ndio ule umoja ambao tunauona. Wachezaji mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali wameweza kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wanakuja
Chodoyo, kitu kilichonifurahisha ni kuona wamekuja na watoto wadogo ambao tayari wamevalia jezi za Jamaica Boom. Licha ya kuwa wamefungwa lakini bado wana furaha.
Ndo fair play ndicho kitu ambacho kinahitajika siku zote katika mpira wa miguu. Sio kwa sababu umepoteza tena ndio iwe sababu ya kuhakikisha kwamba labda unakwenda kufanya vurugu, labda unavunjika moyo, lakini kifuatacho ni kuweza kujipanga katika michuano. Michuano inaendelea, bado nafasi wanayo.
Waambie watazamaji, licha ya kuwa tumeambiwa pesa taslim haitolewi, lakini hapa tunaona pesa taslimu uwanjani wanakabidhiwa kifuta jasho.
Ndiyo, ni haki yao, tuseme hivyo, ni haki yao. Kwa dakika 90 wamecheza vizuri, tuseme hivyo, lakini bahati haikuwa ya kwao kwa upande wa Jamaica Boom kwa siku nzima ya leo.
Ni muda wa mabingwa, ni muda wa mabingwa. Sasa wanajitayarisha Mboriborini hapa kama unavyowaona, na kumbukumbu yangu kwamba Mboriborini mara nyingi magoli lao la mwisho hufungwa na yule mfungaji wao, wanamuita nani? Mbona unaniangusha? Mfungaji wa Mboriborini wa bao la mwisho mara nyingi huwa ndugu yetu Imu Mkoko.
Sawa bwana, tayari mabingwa wa ngao ya jamii kwa 2022-23 hii ya kwa upande wa YAMLEYAMLE Cup Mboriborini tayari wanakwenda kutoa salamu ili kuweza kujipanga kukabidhiwa lile kombe lao kwa siku nzima ya leo katika dimba hili la Amani Stadium. Mboriborini wanaonekana na furaha zaidi.
Wana furaha zaidi. Alafu Mboriborini ni timu ambayo imesheheni mastaa wa Zanzibar. Ukiangalia wachezaji wengi wa Zanzibar ambao wanacheza kule Tanzania bara, sura zao tunaziona hapo uwanjani.
Au unafikiria labda kuosheni kwa mastaa bosi wangu ndio sababu ya kwamba Mboriborini wameshinda leo?
Hiyo sio sababu, lakini inaleta chachu kidogo kwa sababu mpira wetu wa Zanzibar na Tanzania bara ni mpira tofauti. Kwa hiyo ukileta ile combination hapo uwanjani tunapata mabadiliko, ndio unaona kama walivyojiamini na wamepata ushindi.
Sawa bwana, Mboriborini tayari hao mabingwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi lakini kabisa ambao wameweza kujitokeza kusapoti timu hiyo, na tunamwona captain anakwenda kukabidhiwa pesa taslimu ambayo ni kama zawadi kuhakikisha kwa kazi ambayo ameweza kuifanya siku ya leo. Pesa taslimu anakabidhiwa captain kwa upande wa Mboriborini.
Namuona pale captain anakabidhiwa kazihifadhi, hana mfuko, kwa hiyo pale alipozihifadhi ndo akaunti ile kwa muda huu.
Yote ni furaha tu. Hatari kweli kweli. Mboriborini wanakwenda kukabidhiwa kombe lao kwa msimu huu ngao ya jamii. Tunaona Mboriborini wanashinda kama captain anapokea kombe lile.
Shangwe shangwe linatawala hapo uwanjani kwa sababu huu ni mchezo na mchezo ni furaha. Kama unavyoona kapteni tayari anakuja kuwaonyesha vijana wake kwamba kile kilichoahidiwa ndicho kilichotokea.
Vijana wa Mboriborini wana hamu, shauku na bashasha kuweza kukabidhiwa kombe lile, na tayari wamekabidhiwa, wapo kwa ajili ya kuweza kusherekea. Na hii ndiyo furaha, hii ndio furaha ya ushindi, ushindi raha kweli kweli.
Kama unavyoona tayari hawa wana furaha kubwa, wapo hapa tayari kwa ajili ya kupiga picha na kufurahikia. Hii ni historia pekee, ukikosa hapo huwezi kupata pengine, sababu unaona kule nyuma yako kumeandikwa winner YAMLEYAMLE Cup 2022 ngao ya jamii, na hao ndio
Mabingwa wapya kwa upande wa ngao ya jamii YAMLEYAMLE Cup 2022 Mboriborini.
Kitendo kinachoendelea ni picha ya pamoja, picha ya heshima, picha ya kumbukumbu, wakiwa na wageni pamoja na viongozi mbalimbali. Kwa pembeni kule namuona mfanyabiashara wa vifaa vya michezo Razali, Mr. Sema Tena.
Ni hali iliyopo katika uwanja huu ni furaha kwa upande wa Mboriborini, wa kila mmoja akiwa anatamani kuweza kulikamata kombe lile, ni kwa shauku na bashasha. Ni haki yao kuweza kushangilia, ni haki yao kuweza kufurahi. Mwaka jana wamekwenda wametolewa kwa upande wa wamecheza fainali na vile vile tumeona wametoka mshindi wa pili katika fainali ya YAMLEYAMLE Cup. Ni Mboriborini mabingwa wapya kwa upande huu. Mboriborini ni mabingwa wapya. Mimi ni Sheria Isaka kutoka hapa Amani Stadium YAMLEYAMLE Cup 2022-23. Endelea kutazama na kusubscribe Nyanga Online TV TZ.